Sikilize Bishop anasema nini. Makamu njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa kabla hatujaomba tukubaliane kwamba Mungu ametulinda, tumeondoka. Baba, asante kwa kututia moyo na watoto tukiwa katika chumba hiki. Tuendelee kuambia kwamba ninyi ni mashujaa. Na baada ya kusema haya machache, makamu wangu askofu, naomba uchukue nafasi hii kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya Askofu Francisca Gachuma. Kwetu tunamtamka hapa tukiwa na mwelewe hivyo kwamba anaondoka akiwa askofu wetu wa jimbo la North Mara, ambapo jimbo leo yuko tu, kwa hiyo tuko pamoja na sisi.
Naomba tusimame tafadhali, kwa uwezo wa kusimama. Naomba wote tusimame mahali pale ulipo ili tuweze kupata picha moja kwa moja ilipokuja kwenye eneo hili, maana kabisa eneo ambalo litafanyika siku ya leo. Naomba tusimame, tusimame na
Za tenzi za rohoni. Uliwa kunena siwe kunyamaza hata leo wataka watakatifu wako. Aeni mtume afundishe vijana, ni tayari Bwana wangu, tume mimi Bwana, unitume, nitume nami ni Bwana kama ulivyotumwa. Taarifa za msiba zilipopatikana, sisi tumeanza kukutana na simu, bado tuko barabarani. Maana nilikuwa na mama, nimesafiri naye, nilikuwa kama dereva wake, mimi ni mchungaji wake, nilikuwa kama dereva wake. Amekaa hapa, nimekaa hapa, tunaenda, tunacheka, tunafurahi mpaka tumefika mpaka pale ambapo kila ambacho Mungu amekiruhusu kitokee kilitokea. Kwangu mimi ilikuwa na wakati mgumu sana kuweza kufikisha taarifa hizi kwa familia, lakini Roho wa Mungu alinitia nguvu nikaweza kufanya hivyo. Naweza nisipate muda mzuri wa kuwashukuru familia, lakini naomba niwashukuru sana, hasa baba, nakushukuru sana, maana uliweza kunipigia simu na ukanipa ruhusa niendelee kufanya kile kinachowezekana. Asante sana baba kwa kuniamini, nami nilifanya kama vile ulivyoniamini. Na familia yote kwa ujumla nishukuru kwa kuniamini. Nilifanya kadri nilivyoweza, mlivyoniamini. Mpaka leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumalizia jukumu hili. Mungu awabariki sana kwa uaminifu mlioweka ndani mwangu, maana naamini haikuwa rahisi, lakini mliniamini. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini tulifika salama na jambo lote lilienda vizuri. Nikipata wakati mwingine nitazungumza, lakini kwa sasa kulingana na muda, nipende tu kutumia nafasi hii kumkaribisha askofu wetu wa jimbo la Dar es Salaam. Yeye atakaposimama hapa atakuwa na kazi kubwa tu ya kumkaribisha makamu askofu mkuu, alafu makamu askofu mkuu atakuwa na jukumu la kutambulisha maaskofu waliopo wa NLGCC pamoja na wachungaji, alafu atamalizia Na kumkaribisha Askofu Mkuu kwa kila atakachokuwa nacho, kwa sababu siku ya ibada rasmi ni siku ya kesho. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna maneno machache na kuombea msafara tunapotoka mahali hapa kuelekea kwenye eneo husika. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Asalamu alaikum. Ninawasalimu pia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Askofu Yuda wa jimbo la Dar es Salaam, chini ya makanisa yetu ya NLGCC, chini ya mwashamu wetu baba yetu Askofu Mkuu Bishop Daniel Ouma. Mama yetu Gachuma, nje tu ya kuwa mama, lakini kwangu mimi pia ni pacha, kwa sababu nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana tuliweza kuteuliwa pamoja naye kuwa maaskofu wa majimbo yetu, mwenzangu akiwa ni askofu wa jimbo la Mara Kaskazini na mimi nikiwa ni askofu wa jimbo la Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machache haya nimkaribishe makamu askofu mkuu kwa ajili ya ratiba ambayo inaendelea. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Wapendwa waombolezaji, wapendwa wanafamilia, mzee wetu Gachuma, wapendwa sana viongozi wa serikali mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, na waombolezaji wote ambao mmekuja kwenye siku hii ya leo. Tunazo nyuso ambazo zina huzuni kwa ajili ya mama yetu. Mama huyu alikuwa mtu muhimu sana kwetu na wa baraka sana kwetu kwa ajili ya huduma yetu na kwa ajili ya mahusiano. Binafsi mimi alikuwa mtani wangu, mimi natokea Kagera, ni Muhaya. Kila mara mama huyu aliponipigia simu aliniambia nimwandalie senene, anakuja kula. Na kweli mwezi wa 6 tulikuwa tumemwandalia tukio la kukutana na wamama mkoa wa Kagera ambako angelikuja ili nimpe senene. Kwa bahati mbaya sana Jumamosi nikapokea simu nikiwa Dar es Salaam kwenye majukumu ya huduma kwamba ameitwa na Bwana. Tuliipokea kwa mshtuko mkubwa na masikitiko makubwa kwamba hatunaye tena, lakini historia yake itaendelea kuwepo kwenye mioyo yetu. Tunaamini amepumzika tu, lakini Mungu amemweka mahala kwa sababu ya kazi nzuri alizozifanya. Sasa nafasi iliyobaki ni ya kukaribisha. Najua leo hatuna mambo mengi kama iliyotangulia kusema, mengi tutayafanya kesho, lakini kwa leo tusalimie tu umma ulioko hapa. Na kwa kuwa aliyeitwa ni askofu, alikuwa askofu wetu wa jimbo hili la Mara Kaskazini, basi kwa utaratibu wetu baba askofu mkuu atakapokuja atakuwa na kazi mbili kama sio tatu. Ya kwanza ataenda kumfunika bendera kama kifuniko atakachokuwa nacho kuanzia leo anapotoka hapa mpaka anapoenda kwenye nyumba yake ya milele kesho. Dr. Daniel Ouma, utakaposimama pia kabla ya maombi ya mwisho utaongoza waombolezaji kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, na mara baada ya hapo utatuongoza kwa maombi ya safari ya kuelekea kule anakokwenda kupumzishwa askofu wetu Francisca Gachuma.
Pia nafasi imefika ya kutaka kuondoka ili tusindikize mwili. Tumeshaufunika pale kwa sababu ya safari, na utafunguliwa kule wakati ambapo safari imekamilika, kwa maana yawezekana kesho, ili kazi zingine ziendelee. Sitasema mengi kumuhusu mama huyu kwa wakati huu, nikipata nafasi nitafanya hivyo kesho. Mimi nitaomba. Baba yetu, asante, jina lako libarikiwe kwa sababu ya wakati mzuri.